Ile mechi ya pili iliyosubiriwa kwa hamu kubwa ndio ambayo inafuata hivi sasa. Tumetoka kusikia nyimbo za taifa na mwamuzi wetu ni kutoka Ethiopia kama ambavyo naonekana seti ya waamuzi. Noela Luhala akiwa na bao moja kati ya matano ambayo Tanzania wamefunga, yeye amefunga bao moja. Ni sehemu ya bench la ufundi la Zanzibar ambalo linaongozwa na Abdul Mutik Haj, lakini hili ni benchi ambalo linaolewa na Bakari Shime. Naam, mchezo tayari umekwisha anza, mchezo wa pili wa siku, Zanzibar dhidi ya Tanzania. Ni mchezo ambao unavuta hisia kwelikweli. Kwenda moja kwa moja kwa Diana Mnali katika eneo la Zanzibar, atafanya Diana, inawekwa pasi ndani eneo la hatari, bado Sara. Haya, Vero Aisha Juma fanya jaribio, Aisha gonga mwamba. Ni Frida anataka kugeuka, amechezewa vibaya mchezaji wa Zanzibar na gaga kwelikweli Fatma Bakari Kisauti. Veronica anachezewa fao. Fatma. Joyce Lema piga mpira wa moja kwa moja, anamtoka kwenda kuweka kichwa ndani. Aisha Juma Mnunka ananufaika na makosa ya Aisha Said. Ni Aisha ambaye anakwenda kutoa adhabu kwa Aisha ambaye alishindwa kamata mpira uliopigwa na Joyce Lema moja kwa moja na anausukumiza kwenye kamba za Wazanzibar kwa kichwa. Bao la kuongoza la Tanzania likiwa ni bao la tatu kwa Aisha Juma Mnunka katika michuano hii tangu ilipoanza, bado akiendelea kushika usukani kwa kupachika mabao kwa upande wa Tanzania. Ana control mpira ambao anaupoteza, anatoka mlinda mlango anachukuliwa, bado kwenye nafasi Jamila, toa mateso kwanza, Jamila anababatiza. Veronica Mapunda ananyonga cross nyingine ndani kwenda gonga kichwa, ule mpira unapita na kutoka nje, goal kick. Lema cheza kwenye eneo la hatari, Jamila. Na filimbi ya mwamuzi ndio ambayo inasikika kuashiria dakika 45 za kwanza zimekamilika kwa bao pekee. Asnat Ubamba ambaye pia ameingia kwenye eneo la kiungo. Bado mashabiki wanaendelea kujitokeza kama ambavyo unaona kidedea iko kiendelea kucheza kwa kushangilia. Anaingia jezi nambari 8 Jacqueline Solomon, lakini kwa Tanzania pia anatoka jezi nambari 8 anaingia jezi nambari 5 Aisha Juma Mnunka. Inapitisha pasi kwa Diana Mnali ambaye yuko tayari kwenye mwendo. Diana bado yuko kwenye box la Zanzibar, anaweka pasi ya juu juu ndani kule kwenda. Amedanganywa mtu, lakini Violet kana kupitia ule mpira. Violet bado kana na boli. Violet mpunguza mtu mwingine, anataka kufunga goli gani? Violet bado anakamata mpira. Baliko kwa Zanzibar, jezi nambari 19 Anna James chelewa, ila ambao anakwenda kupambana Rahma Teva anacheza foul Joyce Lema.
Na ameingia jezi namba 6 Farida Kombo.
Kulwa Ruyembi, inapigwa pinpoint pass, Violet kwenye nafasi lakini inashindwa kuunganisha mpira, inaachwa kwa Sara, inawekwa cross kubwa ndani huku anajaribu Rema, bado Diana, mpira ambao unapoteza uelekeo na kutoka nje.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.